Na mtazamaji, serikali ya Kenya Kwanza imeweza kutangaza rasmi mabadiliko makubwa ya ada za huduma mbalimbali za serikali na utoaji wa hati ambayo yataweza kuanza kutumika huku ikitarajiwa kuathiri raia wote wananchi wa Kenya. Mabadiliko haya yaliweza kuchapishwa katika headlines za gazeti la The Star. Hivyo basi, jinsi ambavyo habari hizi ziliweza kuelezwa, Waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Kithure Kindiki ndiye ambaye ameweza kueleza na ameweza kudai kwamba sheria na mabadiliko hayo ambayo serikali imeweza kufanya yataweza kuanza kutumika rasmi kuanzia siku ya kesho. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, haya ndiyo baadhi ya mabadiliko makuu ambayo yameweza kufanywa na uongozi wa serikali Kenya Kwanza, kwani wameweza kueleza huku wakiweka wazi kwamba kwa raia yeyote yule wa nchi ya Kenya akiwa na umri wa miaka 18 na zaidi, huku akitafuta kupata kitambulisho cha taifa, ni lazima aweze kuwa na ada ya shilingi 1000, kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo mbeleni. Sote tunafahamu kwamba hapo mbeleni kuchukua kitambulisho iliweza kuwa ni bure, ila serikali iliyoko mamlakani hivi sasa imeweza kudai kwamba ni lazima uweze kuwa na 1000 kwa ajili ya kufanikisha kuchukua kitambulisho katika jamhuri hii ya Kenya. Na mtazamaji, pia uongozi wa serikali Kenya Kwanza umeweza kubadilisha kuhusiana na jinsi ambavyo endapo raia yoyote yule wananchi wa Kenya ataweza kuwa ameweza kupoteza kitambulisho, hivyo basi endapo angependa aweze kukipata kwa mara nyingine ataweza kulazimika kulipa shilingi 2000 kinyume na jinsi ilivyokuwa hapo mbeleni shilingi 100. Mtazamaji, pia mabadiliko yameweza kufanywa katika ada ya kupata pasipoti, kwani imeweza kubainika kwamba katika pasipoti yenye ukurasa 34 lazima uweze kulipa 7500 kinyume na jinsi ilivyokuwa hapo mbeleni 4500. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kuhusiana na mabadiliko hayo makuu ambayo yameweza kufanywa na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza?